Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, it's another beautiful time tena tumekutana hapa hapa the place to be all the time and I go by the name Twitch. E bwana, this time nimepata bless ya kukutana na mtu mzima Meja Kunta. Kama hapo awali tuliweza kumjua kwa jina la Meja Kunta Pengo, watu walikuwa na AKA zao pale, lakini this time bwana haikutolea smile yake ambayo ulikuwa umeizoea na Pengo, unakuta meno kama yamekamilika pale. Sasa kutokana na watu wewe mitandaoni huku na sasa hivi kuna msemo mpya wa mjini wanakwambia wenyewe pesa kidogo mara sijui umefanya hivi, pesa kidogo mara sijui unahamia Masaki, ila kwa Meja Kunta imekuwa pesa kidogo watu wameweka majina fresh. Bwana Meja, inakuwaje kwanza baba?
Kama
Fresh kabisa. Mimi nazidi kukupa hongera zaidi kwa mziki mzuri kwanza unaofanya, tukiachana na mambo ya kubadilisha majina na vitu kama hivyo. Hii nilikuwa nataka kujua kwanza, ndo msanii wa kwanza wewe kupewa kofia na Rais John Pombe Magufuli katika upande wa Singeli?
yeah, mimi ndo wa kwanza.
Ilikuwa mkoa gani ile?
Ilikuwa ni Ulambo.
Ulambo.
Ulambo Tabora kule. Yeah.
Na msanii wa pili wa Singeli?
Msanii wa pili ni sijui ni kama si ni nahisi ni Dula, kama sio Dula ni Shoro. Yaani sijajua hapo nani alianza. Yeah.
Unahisi labda ni kwa nini huenda wewe ndo umekuwa wa kwanza kwenye upande wa Singeli huko?
Kwa sababu labda mimi ndo nilikuwepo wa kwanza. Sijui lakini au pia sijui kwa nini, kwa sababu hata kipindi ambacho mimi naenda alikuwa tayari kashatoka Msaga, alikuwa kashatangulia Shoro, lakini pia Shoro akaja kuwa, yani baada ya kutoka mimi ndo akaja kuwa, sijui inawezekana ni sijui niseme ni mifumo tu inavyokuwa au ni vipi, au jinsi mwenye rais mwenye jinsi alivyokuwa anaona.
Mimi naweza nikasema kwenye upande wa Singeli huko kidogo wasanii wa Singeli mmeonekana kama kutokupendana kutokana na mziki ni pia ni mpya na wasanii kidogo kama bado mnahesabika, ni kwamba tukiweza kusema Singeli hapa tunawataja ba fulani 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 ambao wapo on the top. Tukiachana labda tunaweza kusema pia changamoto hamna hata watoto wa kike wengi, au sio? Kwa hiyo nyinyi ambao mpo watu wanaangalia kwa macho mawili zaidi. Kwa nini inaonekana sana kwamba wasanii wa Singeli kama wote yani hamkubaliani naye na hamna hata mmoja ambaye anamkubalia mwenzake, labda kama ndio vitu kama hivyo? Kwa sababu inasemekana Mzee wa Bwax anasema watu wakina Dulla Makabila na Meja Kunta ni watu ambao wanajisikia wanaringa. Kwa hiyo mimi wasanii kama hao siwezi kuwa na shughuli. Kwa nini inaonekana hivi kwanza Meja?
Mimi sijui ndugu yangu. Lakini kwa upande wangu mimi kitu ambacho nafahamu na kitu ambacho nakijua mimi ni kwenda sawa na wenzangu. Na naenda nao sawa, sijai kupishana nao, so sijui wao labda wana vitu vyao kwenye mioyo yao, sijui. Lakini mimi naishi nao poa. Hata sijui Bwax, sijui nani, wote mimi naenda nao poa. Lakini kuna baadhi yetu wasanii kwamba unajua kuna yale mazoea tu hatuna. Kwamba tunafahamiana lakini hatuna mazoea au ule ukaribu wa kuweza kutufanya tukawa tunaongea ongea au tukawa nini, hapana. Kwa hiyo iko ndo kitu kikubwa ambacho mimi nimekikosa kwa wasanii wenzangu. Kuna baadhi ya wasanii ukaribu tumekosa. Sio kwamba kwa ubaya au kwa ugomvi, hapana, ila hatuna tu ule ukaribu wa kukaa, unajua kupiga story au kupigana simu nini, ndio umekuwa ni mdogo. So ndo kama hao, ndo kama Bwax. Ndio maana unaona maneno maneno mengi, lakini ukiniambia mimi najisikia, ndio maana naona nashangaa. Kwa sababu mimi najiona naishi poa na niko poa kwa wale ambao niko nao poa. So kama ukiona najisikia basi jua labda mimi na wewe kuna vitu tunapishana au sio marafiki labda au vipi hivyo.
Mzee wa Bwax anajitapa kwamba yeye ndo msanii wa Singeli mwenye pesa, anayemiliki gari, anamiliki iPhone macho matatu.
Yeah, ni yeye.
Yeye.
Yeah.
Kwako Meja?
Ni yeye pia. Yeah.
Hivi Meja, tunamiliki simu gani sasa hivi? Aina simu gani?
Mimi namiliki Tecno tu.
Tecno. Usiniambie.
Kama
Tunatembelea usafiri gani gari yetu?
yeah, bado sina hata gari.
Ah, Meja.
Sina.
Okay, kwa nini labda mimi naweza nikasema vitu vyako unaviweka kama private sasa, tuseme labda hivyo. Huenda vikawa ni chachu moja wapo ya kumshawishi kijana kwamba kummotivate kwamba ya ninachokifanya kizuri na kinalipa. Huenda labda ukiviweka wazi hivyo inaweza kawa hivyo.
Sumu ya neno inakuwaga ni neno tu siku zote. Msanii ambaye mwenye chake hajitangazi kwa sababu ni cha kwako, sasa unajitangaza unamtangazia nani? Lakini tumezoea kuona watu ambao wanakodi watu wa kukodi wanapenda kuvionyeshaga ili watu wavione kwa muda ambao wako navyo. Ndio maana huwezi kumsikia mtu kama Diamond leo, kama Alikiba, kama nani akajitapa na magari, wakati ni vitu ambavyo ni vya kwake na anavyo muda wote, kila siku kila siku. Lakini mtu ambaye anaazima anatamaniki achukue kionekane.
Meja unataka kuniambia Mzee Bwax hapo anazima.
Sijasema, mimi sijamtaja mtu jina, nimesema wote.
Umeniuliza kuhusu mimi vitu vyangu kuweka private, na mimi vitu vyangu ni vya kwangu. Kwa hata ukiniuliza kuhusu nini, ukitaka gari yangu nitakutolea kadi yangu yenye jina langu nitakuonyesha. Ukiniuliza simu unayotumia ni ya kwangu. Sina sasa nitakichukua nitakipeleka na cha nini? Wakati kama ni cha kwangu utakiona. Utakiona kwa sababu siwezi kuwa nacho leo kesho sina. Siwezi kuwa nacho kesho kutwa kesho sina, ninacho. Lakini mtu ambaye anaazima au anachukua cha mtu ndo anapendaga kionekane, ili aonekane mtu fulani kaja na kitu fulani. Lakini kwa upande wangu mimi haiko hivyo. Ndio maana vitu vyangu mimi huwezi, mimi napambana sana kwenye muziki na vitu vingine. Kwa hiyo vitu ni vitu ambavyo vinakuja kutokana na kile ninachokitafuta. Kwa hiyo ninapokipata na kiweka. Alafu pia vinadinadi vitu navyo pia sio vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Mimi naweza kusema kwamba Meja Kunta kwenye muziki wake Singeli kuna kina Dulla Makabila pia kina Sholo Mwamba, lakini upande wa Dulla Makabila tumeweza kuona yuko karibu sana na lebo ya WCB. Hata wewe kwako pia. Huku kwa Harmonize mbona tuonage huu karibu na kuna ma event na vitu kama hivyo King Music. Kwa nini hatuoni? Tunaona sana ukaribu wenu kina Meja Kunta Wasafi huku WCB. Kuna kitu gani?
Hamna, nizungumzie kwa upande wangu mimi, labda siweke sana kwa upande wa mwingine. Kwa upande wangu mimi niko karibu na Wasafi sana sana sana. Na pia niko karibu na Konde sana, nipo karibu na Ari sana. Yaani mimi wasanii wote mimi ni brother zangu, ni watu ambao wamenitangulia. So kuna vitu vingi nahitaji kutoka kwao, ndio maana mimi niko nao karibu wote. Lakini na base sehemu kutokana na muda. Niko Wasafi kutokana na muda ambao niko, kwamba niko sasa hivi Wasafi kwa sababu ya project, kuna kitu kinaenda, kuna show, kuna nini, kuna nini, nitabase nao. Lakini ikitokea show ya King Music labda ya Konde Gang, utaniona na base huko. Kwa mimi na base kutokana na sehemu jinsi kazi inavyoenda. Sio kwamba mimi na base Wasafi kutokana na nini Wasafi, hapana. Mimi wote ni ndugu zangu, naenda nao poa. Muhimu ni muda wa kazi ndio tunatofautiana.
Kwa hiyo hata show ikitokea Konde Jeshi fresh kule Konde Gang unaenda kugonga.
Utaniona. Utaniona. Yaani hata ikitokea sio show, hata shughuli.
Ha?
Yeah, utaniona.
Tukizunguka huko tunaona Meja Mama Dangote Chibu huku, lakini tunaangalia Konde Gang kimya.
Nikikata kipindi ambacho issue za shughuli za Wasafi, show za Wasafi, na mimi wasanii wengine kulikuwa kuko kimya. Kwa ndio maana ulikuwa unaniona huku upande mmoja. Lakini kama zingekuwa zimemix pia na mimi ungeniona na mix. Yeah.
Hivi Meja, ile nyimbo ya wewe na Lava Lava, ile mmiliki halisi kabisa wa ile nyimbo labda tufanye labda kwa wale ambao sisi hatujui. Hivi ile nyimbo ya Mwanga wake sijui ni nini, ile nyimbo ya nani? Mmiliki halisi mwenyewe.
Ile nyimbo ndio maana ina X pale. Haina future. Unajua kuna featuring na kuna X. Ile nyimbo ina X. Yaani hakuna mmiliki wa ile nyimbo kusema fulani ni mmiliki, hapana. Wote tumefanya na tumefanya kwa umoja ili kazi ziende, na wote tulishirikiana kwa kila kitu mule kwenye nyimbo, kila mtu ametoa idea zake.
Lakini katika kufanya kwa umoja, wewe ndio inasemekana wewe ndio ulipeleka idea mama kabisa kwamba bwana Lava Lava mimi na kitu hapa tunaweza tukagonga tukafika sehemu fulani na vitu kama hivyo, au
Hapana. Ile zile kipindi kile cha mambo Meja Meja kafa sio nini kile. Baiti tulikuwa tuko wote, walikuja kuniona kipindi niko hoteli, walikuja ndugu zangu. Baada ya kuja ndo tukawa tumekaa sasa, tukaanza kufikiria mwanangu tufanye.
nani alimwambia mwenzake mwangu tunaweza tukafanya ngoma hapa kati ya wewe na Lava Lava?
Mimi ndo nilimwambia Lavava tunaweza kufanya ngoma kwa sababu yeye aliniambia hapo unaweza ukaandikia story ya maisha yako ya kila hili tukio, unaweza ukaandika ukapata idea moja kali ukaua. Nikamwambia sawa basi tuue, kwa sababu nilikuwa na project naye alafu tulikuwa tunapishana pishana. Kwa nikamwambia basi tuue bro. Huku kwa sababu tulikuwa na kina Stray nani nani nani. Kwa tukawa kazi, uua mwanangu, mkiua mtakuwa noma nini. Kwa hivyo kuikazia kazia.
Na Slay alikuwepo kwenye hiyo
Tulikuwa tupo wote. Tulikuwa tupo hoteli yani ya sehemu ambayo mimi nilikuwepo mimi kipindi ambacho nimerudi. Kwa kaikazia wanangu hapo tunaua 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 kwa. Sasa kama tunaua tuue kweli kweli hapo hapo, kwa sababu tulikuwa tuko home tu. Tukachukua vifaa nini nini tukaweka pale, tukatia vocal kwa sababu tulikuwa tuko wote, alikuwa Bani nani, alikuwa Venture DJ wangu, tukapiga mdundo. Kwa ila ile beat ilikuja na Lava Lava.
ile beat sasa ya Wanga alikuja Lava Lava alikuja na
Yani aliplay akasema tupige segere moja hivi, akaiplay. Tukipiga segere tutaua. Akaiplay, alivyoplay tukaisikiliza.
Ikawa ni kali, tukaona ni nzuri, tukaitia kwenye visual, Avenger akaifanyia vitu vyake. Basi mzigo ukawa hivyo.
Kwa hiyo sasa upande wa YouTube baada ya kutoka video imekaa kwenye YouTube nani? Kwako ya Lava Lava.
Kwenye upande wa kukaa ilikaa kwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa naogopa hata kuachia nyimbo, unajua. Kutokana na ile, kwa sababu ilikuwa ndo kwanza ipo kwenye vuguvugu, alafu tumefanya kama usiku wa leo ambao kesho nilikuwa na interview Clouds ya kwanza. Tumefanya kama leo na kesho watu kesho iachiwe. Kwa hata mimi nikawa naogopa kwanza hata kuachia nyimbo kutokana na jinsi mashabiki walivyokuwa wamepaniki, unajua na nini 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 hivyo. Nikasema siwezi kufanya chochote hapa, naachana nazo. Alafu akasema basi mimi kama vipi mimi nitaforce ngoma tu iachie. Alafu kama vipi tu then tuachie audio alafu tutafanya video. Nikamwambia basi kama itatoka utapandisha kila kitu.
Ukamsusia mitonyo nini kila kitu wewe kula tu.
Yaani kuhusu mtonyo hata mimi nimepata.
Sasa mtonyo unapataje kati YouTube kule ndio inazidi kutembea na ingia kwenye account ya Lava Lava Meja?
Sasa hata kama ikiingia kwenye hotuba ya Lava Lava, mimi na Lava Lava sisi tuna share zetu. Kwa hata kama ikiingia kwake sio issue. Kwa hata kama ingeingia kwangu pia na yeye angeweza kupata, kwa sababu sisi hatukufanya ile nyimbo kama ni biashara kusema eti sisi tulifanya nyimbo kama tufanye muziki wetu uende.
Kwa hiyo pesa inayoingia kutokana na ile nyimbo zinani anaishi nazo sasa?
Pesa ziko kwa Lava Lava, lakini na mimi napata kwamba pesa ikiingia tukienda kutoa tunajua kwamba oh, wanangu naenda kutoa. Naenda natoa mzigo kibunda kibunda fresh.
Kwa hiyo mnagonga nusu kwa nusu, yani pesa inayopatikana YouTube.
Kinyamwezi kabisa tunaishi.
Kwa nini kufikiria labda kuweka kwako baba?
Sikuweka kwangu, si nimekwambia kwamba nilikuwa si yani
Ulikuwa unahofia hofia labda kwamba nikitoa vitu hivi labda kwa bado una stress.
siwezi kutoa nyimbo. Yani mimi sitaki kutoa. Yeah. Na nilikuwa naona hii nikitoa itakuwa sio poa, sijui mashabiki wataichukuaje, unajua. Kwa nikawa nime mute kwa sababu wao walikuwa wanataka itoke, itoke bwana, itoe. Nikamwambia basi kama itoke tuende
Sasa hivi ina kama viewers wangapi hivi YouTube?
kama milioni 4 hivi na laki 8 sijui laki 9.
Kwa hiyo kama baada ya muda gani hivi mnakuwa mnaenda wapi sehemu mnaenda kuchukua pesa yenu?
Pesa.
Kama baada ya mwezi, wiki hivi.
Amna pesa tunachukua tu unavyojisikia. Unaweza ukakata miezi 5 hujachukua pesa.
Na kwa hiyo mnasikilizaga wenyewe, mnapangiana wewe miezi mitatu sasa hivi.
Kama mimi kuna mapesa ya mamu sijui yale nini sijachukua mpaka leo. Yaani nimeachana nazo tu kule. Kwa siku nitakojisikia kwenda kuchukua ndo nitaenda kuchukua.
Sasa mimi najiulizaga hili swali kwa sababu ukiangalia kwenye kampeni kule za CCM kidogo bwana Lava Lava ningemkutaga stejini lazima ipige Wanga. Alafu nikikutana tena na Meja Kunta kwenye kampeni za CCM lazima ipige Yanga. Sasa nikawa najiuliza watu wawili wakikutana siku moja stage moja itakuwaje?
Maana tunawaishambuliaga kama watu wamebahatika kutuona tupo kwenye stage, tunakuwa Lava Lava anaweza akaperform, akisha perform pale kashamaliza napandaga mimi.
Unairudia tena.
Yani yeye anakuwa ashuki kwa stage. Ana perform nyimbo zake, akimaliza anapigwa wanga ndo ananipandisha mimi. Akinipandisha tunaua, yeye anashuka, mimi naendelea.
Mimi na imani watu watakuwa wanajiulizaga sana, sasa hii ngoma mbona Lava Lava ana perform? Meja Kunta huko ana perform. Nani mwenyewe yani siku kuja kukutana hapa?
Shabiki usishangae, usipagawe, nyimbo ni wote ni wamiliki, kila mtu ana haki kwenye nyimbo, anaweza kufanya chochote. Kwamba mimi naweza nikachukua nyimbo nikafanya remix na mtu mwingine bila ya Lava Lava, na ya Lava Lava anaweza kufanya remix bila mimi. Na yeye anaweza kuchukua tangazo bila mimi, na mimi naweza kuchukua tangazo bila yeye. Yaani nyimbo ina X kwamba kila mtu ana haki na ile nyimbo. Aina fulani kamshirikisha fulani.
Au sio?
Yeah.
Sasa poa, 9 10 mimi nataka tuongelee hasa hili swala ambalo sasa hivi ndo lina trend kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Meja Kunta kwa nini kaeka jino? Meja Kunta bwana, ile pengo ndo lilikuwa ndo nembo yake bwana. Sisi tulikuwa tumeshamzoea kule. Kwanza comment za umependeza au hujapendeza, zipi zimezidi?
Mimi naona zote zote tu.
Unamaanisha nini kwamba ziko sawa sawa?
Watu wengi wana comment kisasa ile mambo sijui pesa kidogo ni. Kwa hiyo sijaona comment kusema umependeza hujapendeza, na pia hata mimi sikutaka hata hiyo comment ya kupendeza hujapendeza.
Hapo labda unahisi watu wamependa sana muonekano huu sasa hivi au wanahitaji ule muonekano wa kipindi kile wa pengo, Meja Kunta pengo?
Hiyo siwezi kuijaji juu ya wao. Kwa sababu kila, yani mimi naamini sio wote. Kuna mtu mwingine anapenda, kuna mtu mwingine hajapenda. Kwa sababu binadamu siku zote lazima tuwe tuna option. Mtu mwingine anaona tajua mwenyewe bwana, poa tu. Akifanya sawa, asipofanya sawa, akibaki sawa.
Huenda kuna mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi au mshabiki wako kindakindaki anajiuliza Kwa nini Meja ameamua kuweka jino bwana eh? Mbona vile ndo tulikuwa tunapendeza, ndo tulikuwa tunamkubali vile sisi Meja Pengo ndo kama identity yake, wasanii wote Bongo hapa naweza kusema ile nembo ulikuwa na wewe peke yako. Hebu mueleweshe kwa sababu gani? Nini chanzo ambayo imekupelekea mpaka wewe kuweka jino? Au ndo mambo yetu pesa nyingi?
Hamna. Hata mi nilikuwa niko, yani nilikuwa hivi unavyoniona ndo nilikuwa nilivyo.
Ilikuwa 2000 na ngapi labda umezaliwa hivyo au ilikuwaje? Tupata kishort story kidogo.
Yani nilikuwa niko poa kabisa, niko fresh kabisa. Hivi unavyoniona ndo nilivyozaliwa na ndo nimekuwa hivi. Lakini kipindi kile niko nacheza mpira, kile ndo kilichonikostigi. Nikapata ajali tu ya kupigwa kipepsi uwanjani.
Kwa mchezaji mwenzako.
Jino likaa limelegea, kwa hiyo ikabidi nikaling'oe. Nikaenda kuling'oa, baada ya kung'oa likawa linaota sasa. Kuota ndo likaishia kati kutokana na umri nao pia ukawa umeisha tena, labda kuota meno sijui.
Ilikuwa kama 2000 na ngapi?
Kama kitu kama 2015 hivi.
15.
Yeah.
So ulikuwa na mawazo labda ya kuweka jino kwa kipindi kile ikashindikana, ilikuwaje sasa mpaka this time ndo ukaamua uweke jino?
Yaani nilikuwa napenda sana muonekano wangu kipindi ambacho niko poa, niko na meno nini fresh. Kwa baada ya kutokea ile ni ajali, kwa ni kitu ikawa ni kitu tu cha kawaida. Lakini baada ya yale mambo nikapataga tu hamu ya mimi kuona tena jino langu linakuwa liko sawa. Kwamba nione jino langu limeota niko poa kama zamani.
Kwa kipindi kile ambapo ulipata hiyo accident, hiyo ajali, ulikuwa ufikiri kwamba naweza nikaweka jino fresh nikaonekana muonekano ule ule, ulikuwa kufikiria?
Sikufikiria hivyo.
Ila baada ya this time ndo umeanza kuona inabidi.
Na hata this time mwenyewe sikuweza eti kuwaza kabisa moja kwa moja, lakini ni wale meno yangu ndo alitufuata akaniambia, mbona Meja hapo tunaweza tukafanya hivi. Nikamwambia mimi hii ndo sign yangu na hili ndo jino langu, cause nalifurahia, unajua ko.
Kwa hiyo ulifuatwa mara kwanza kabisa yani.
Yeah, nilifuata mara kwanza lakini tukawa tumeimicha kwa sababu mimi mwenyewe tu nilikuwa napenda tu kuwa naona ndo Mungu tu ameniumba hivi, kwa sababu nisingeng'oka jino kama Mungu asingependa.
Kwa hiyo ukawakatalia kwanza
Chomoa. Lakini baada ya muda nikaona wakaniambia hatung'oi jino, yaani hatuwezi kukung'oa. Kwa hiyo tutaacha jino lako kama lilivyo, ila tuna uwezo tukalishape juu likawa poa, ukawa fresh. Nikamwambia
kwa hiyo katika lile lolote ambalo ulikuwa nalo la kwako kabisa, yani kwamba hilo sio fake, wamekuongezea.
yani hii hapa kuna jino fake, sio fake kusema eti fake labda jino lina nini, hapana. Yani wamelishape tu juu, yani unaona lilivyo. Yani wameliongezea tu vitu basi.
Kama uchawi mzee wangu. Imekosti kama shilingi ngapi hapo baba? Kama ngapi hivi muondoka hapo Meja? Maana siku hizi bwana pesa ndogo.
Ndogo tu sana, pesa ndogo tu kwa yule ambaye anahitaji kufanya muonekano wake wa meno nini. Unaweza ukafika meno yangu pale, watakupa mchongo mzima na kila bei ni makubaliano. Kuna mtu mwingine anahitaji kushape jino.
Sawa baba, pesa imekizi kama shilingi ngapi? Haijapungua sana, chini ya milioni au labda tuseme labda.
Siwezi kusema eti ni kiasi gani, hapana. Ila ni pesa tu ya kawaida ambayo ni ya kawaida, kila mmoja wetu anaweza kuitoa. Ni chambi sana.
Mbona nasikia huu ushawishi umetoka kwa mpenzi ambaye uko naye sasa hivi bwana baby, kutokana na brand imekuwa sasa hivi kila sehemu Meja, kidogo inabidi uonekane more handsome bwana. Yaani mapendekezo yametoka kwa shemeji, ukaona bora uyatendee kazi, na kutokana wallet inasoma bwana, ukaona bora sky kinyonge.
Hamna. Hamna, sio kweli.
So kweli
Kwanza hata mahusiano yenyewe sina bado.
utakutuambiaje Meja?
Bado niko single.
Kweli?
Yes.
Hivi comment kutoka kwa mama baada ya kuweka hilo jino alikwambia kitu gani? Au hata before kwenda kuweka jino ulimshawishi?
Mama. Mamangu mimi bwana ana noma. Mamangu mimi anaenjoy kuniona mwanawe kila siku niko happy basi.
Alivyoona hivyo jina hakukuuliza chochote labda
Sio jino tu, hata angeniona nimefanyaje. Mamangu mimi anaenjoy kuniona niko happy, niko poa. Yeye anafurahi hilo.
kwa baba?
Pia.
Hamna comment zozote ambazo zimetoka.
Alafu kipindi ambacho naenda kubadilisha jino hata babangu pia alikuja. Yeah.
Kitu gani ambacho alichosema baada ya kumwambia bwana mzee mimi naenda kuweka jino sasa hivi niko fresh nionekane poa?
Rebrace tu. Yaani mzee wangu mimi hawezi kuniambia, yani sio baba sio mama. Wana enjoy kuniona mimi niko kitu ambacho nachokifikiria kama kiko sawa, wao wanakipitisha. Wanakuwa wanaweza kuniambia tu, kama ya, mbona kiko sawa tu hakina shida.
Ni fresh kama hakina madhara lakini ni poa.
Nipe sababu tatu za kuwa single tangia yale mahusiano ambayo umetoka Meja Kunta. Kitu gani ambacho kimekufanya uwe single sasa hivi kama kijana? Kweli unaweza kuhimili mikiki mikiki ya mjini kweli kaka unapishana nayo?
Kitu cha kwanza hakuna kipya. Cha pili mapenzi ni yale yale. Cha tatu wanawake ndo hao tunaoishi nao.
Kwa nini umesema hivyo?
Cha kwanza mapenzi ni yale yale na wanawake ni wale wale. Umeona kwa nini? Unajua tusitegemee kwamba eti mwanamke ambaye nimekuwa naye huyu nimemkuta yuko hivi, nikichukua mwanamke mwingine nitamkuta yuko hivi. Hapana. Ni wale wale. Kwa tabia zao pia zinalingana, ni vile vile. Labda na sisi wanaume tuko hivyo. Usitegemee kumpata mwanaume huyu ana tabia hii na mwanamke na mwanaume mwingine ukamkuta ana tabia nyingine tofauti na huyu. Hapana. Tunapishana kidogo. Yaani kidogo tu. Huyu anapenda sana kula akalala, huyu anapenda sana kula akacheza. Huyu anapenda sana kusmoke akawa happy, huyu anapenda sana kudrink. Ni vitu ni vile vile, tofauti yake ni ndogo tu. Kwa mambo ambayo nimekutana nao mimi, nikaona tu achana nayo cause na vitu vingi vya kupanga. Natumia muda mwingi sana kwa kufocus na mapenzi kuliko maisha yangu. Nimeamua niachane nayo kwanza, ni focus kwenye maisha, alafu mapenzi hapo nitakutana nayo tu mbele.
Hivi Meja, nikikuuliza ni kitu gani ambacho huenda kimekutokea kwenye mahusiano ambayo ulipita na hautokuja kukirudia kukifanya kwenye mahusiano yako yoyote mengine?
Ni kumwamini tu mwanamke basi. Nilimwamini sana alafu mwisho wa siku akapindua meza.
Kama shishi akaipindua kibabe.
Yeah. Tena kibabe zaidi yani.
Kwa hiyo baba, unataka kutuambia huu single utadumu baada ya miaka mingapi au kama miaka mingapi?
Naweza hata ukaishi hata leo. Hata leo. Lakini siwezi kusema eti mpaka nimpate mtu ambaye yuko hata leo naweza isha, lakini bado.
Mwanamke anayemhitaji Meja Kunta sasa hivi awe na vigezo gani? Labda
Asiwe na kigezo chochote mwanamke tu, mimi nitamvumilia kwa chochote. Kwa sababu ndo hawa hawa. Ndo wale wale wako vile vile. Mimi nitaishi naye kwa vile atakao. Unajua tunaambiwaga tujifunze kuishi na watu. Tukisema tuanze kuchagua tunaotaka sisi, unaweza kukuta huko Bongo mtu ambaye unamtaka yeye yuko huko Malaysia. Tena huyo mtu yuko Malaysia, yuko ndani ndani huko.
mambo ya Dulla Makabila,
Hujui hata utamuonaje. Kocha.
mambo ya makabila hayo, na anatuambia anataka kuoa.
Cha kufanya.
Sasa Meja unatuambia upo single kweli?
Niko single. Na yoyote atakayekuja mbele yangu, kama nimemlizia ndio huyo huyo.
Kwa hiyo mapenzi wewe, labda mpenzi wako yuko nchi nyingine huko wapi wapi, mapenzi ya mbali wewe huyahitaji.
Hawezi.
Kwa nini unaona wanaitiana au unaona kitu gani?
Mapenzi mbali bwana. Sasa mapenzi mpenzi wako huko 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 kuna mapenzi hapa.
Kudanganyana.
Sasa ukibanwa unajisaidiaje? Huna cha kujisaidia. Mtu uko huko. Sasa mtu yuko Sinza, yuko Mbezi, yuko Temeke, yuko wapi?
Kama ulivyokuwa wewe na dada Wolper kipindi kile hapo mtaa wa pili tu hapo. Wewe mbaya baba.
Na mimi mbaya kweli, ndio maana nimeweka meno ili mradi niwe mzuri kidogo.
Kwa hiyo mahusiano sasa hivi Meja unaokuja ni ya superstar mwenzako au yatakuwa mtu wa kawaida?
Yoyote atakayekaa mbele yangu nitaishi naye, lakini mastaa kidogo ni kwani acha.
Kwa nini?
Mastaa mieyusho bwana.
Mwisho.
Mapenzi ya mastaa bwana, hamna kitu. Hamna mapenzi wala ni kuzinguana tu. Sasa unajua star sometimes yeye anataka kuonyesha yeye kwamba ni star. Muda mwingine anataka kujifanya yeye ndio yuko juu, mwingine nini. Kwanza mimi mastaa hata siwataki. Kwa sababu mastaa wote mimi naona kama umri kidogo umenizidi. Kosa mambo ya kujibebesha mizigo, unakuwa na demu mkubwa kama gari bwana. Sitaki mimi mambo
Umeisikia lakini inakuja ya MC Balaa.
ya nini?
Ya MC Balaa.
Ya, alafu kitu ambacho hujui, mimi ni msikilizaji sana wa Singeli. Napenda nasikiza, natumia muda mrefu sana kusikiza Singeli kuliko muziki yote.
Sio kwamba unasikiliza muziki yako tu wewe.
Napenda sana kusikiliza Singeli kuliko muziki yote. Mimi nawajua wasanii mpaka ambao hawajafika hata hapo, na
Kwa hiyo ile inakuja wewe umeisikiliza vizuri na unaijua.
naijua vizuri.
Mwanao Mario kaifanyia remix.
Naijua vizuri nakwambia. Ndio maana nakwambia naijua vizuri kwa sababu Ile nyimbo nakumbuka nililetewaga na bro wangu. Ati, wewe kuna nyimbo inaiti, haijaiti bado hapo. Kuna nyimbo inaiti inapigwa sana kwenye boda. Nikamwambia, nyimbo ipi? Akaniletea. Siku ya kwanza nikawa sikuielewa poa, nikaipa muda nikaisikiliza. Nikaanza kuipenda nyimbo mbona kali. Na hata nikisearch hapa katika YouTube yangu utaona imekaa juu pale. Nyimbo mbona naisikiza sana. Nikasema nyimbo ni kali. Mimi ndo niliconvince watu wangu wote wakaipenda ile nyimbo.
Kweli.
Hata Lava Lava. Yaani wote watu ambao unaona wananizunguka mimi ndo wote.
Mario mwenyewe.
Wote hata muulize kesho Mario atakwambia nyimbo ile na nikamsikizisha mimi.
Basi poa kwa kuniaminisha na Watanzania pale wanaotuangalia, tupigie kile kivesi kimoja, sijui no it's okay, sijui kidogo tu ili watu waelewe kweli maana nani Meja anazisikizaga hizi nyimbo.
Sasa mbona kama una bargain hivi? Niambie niimbe nyimbo za watu wote. Niambie niimbe nyimbo yake.
Sasa huu unakuwa mfano hai baba. Kama ulivyotuambia hata YouTube pale ukiingia kidogo tu bwana wewe Meja nini bwana Meja.
Na mchumba mbona utokei mamiro, shachoka kuchoreshana niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri, mishafika niko hapa toka alfajiri. Gesti sharipa ni mambo yako shwari, vara kama mtu fanya uhai. Mwenzio nimekumiss mamiro.
Tunakuja na bwana, mimi nikwambie kwamba tumemaliza interview yetu like this na nilikuwa na MEJA KUNTA, lakini sasa hivi ni muonekano mpya wenyewe, nakwambia pesa kidogo tunaweka meno fresh, reception inakaa poa. Right now huwezi kumuita tena MEJA KUNTA Pengo kwa sababu anakuambia mwenyewe ni kweli ni mbaya, ndio maana hata ameamua kuweka jino ili awe handsome. So right now ukiliona tabasamu lake au smile yake lazima mwenyewe ujiulize, si kuna pengo hapa, mbona sasa hivi mambo yameenda vizuri? Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea BonaTV. And I hope utakuwa umeenjoy sana kwa hizi story ambazo tumeweza kupiga na Mnyamwezi kabisa MEJA KUNTA. Tunaweza kutimba kitaani kwake hapa. Tumepata story moja mbili tatu. Till next time, cha kukusisitiza mwanangu, cha kufanya usisahau kusubscribe na kuswitch on ile kengele. Behind the camera wakumuita Wonder Kid. We out.